Bado Pana Njia. Sema bado pana njia. Tutaongea bado pana njia. Na tunasoma Marko sura 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hii verse ya kuingia inasema hivi: Yesu akaingia tena. Yesu akaingia tena. Unajua Kapernaum ni mji ambao ulikuwa ndani ya Galilaya. Na Yesu alizaliwa Bethlehem, kama tunajua sote hivyo. Yesu alizaliwa Bethlehem, lakini Yesu alikomalia Nazareti. Ndio wanamuitaka Yesu wa Nazareti kwa sababu alizaliwa Bethlehem, lakini akakomalia Nazareti. Yesu alipokomaa Nazareti, wakamzoea tu vile banajua baba yake na mama yake mtoto wa Maria, banamfahamia fahamia, banamjua jua. Akakomala sasa Nazareti hawakuthamini huduma ya Yesu. Nazareti temake banamjua sana. Banajua baba yake, banajua mama yake, banajua kwako. Ni mtoto mwenyewe kwa maana mkasie kila mtu anamjua. Haleluya. Hakuna mtu mwenye alithamini mafuta au upako au huduma ya Yesu Nazareti. Ndio Biblia inasema wakati mmoja Yesu sasa akaenda Kapernaumu. Kwenda Kapernaumu ni Galilaya. Ndio mtakumbuka kama pale kuko bahari ya Galilaya. Ndio mahali pale ambapo wakina Petro Yesu aliwakuta. Haleluya. Yesu alipoingia Galilaya, alipoingia Kapernaumu, Biblia inasema akaingia, akaanza injili pale, akaanza fanya kazi yake pale, akaona pale wanamkubali Kapernaumu, wakamkubali Yesu. Akijipoteza kadogo, siku ataonekana, wanamuuliza ulikuwa wapi? Lakini kwa Nazareti hata apotee hakuna kumuuliza. Njoo Yesu akasema nabii hana heshima kwao. Haleluya. Unaona hapa vijana wakomalia hapa tunawaonaka tu, lakini wakienda fasi nyingine watafanya vitu vya ajabu. Mimi akirudia hapa, asikasutu hapa tutamjua, huyo tunamjua. Tunashindwa kuthamini vipawa vya watu kwa sababu tunawajua. Hata Yesu naye hapo Nazareti hawakuthamini, walikuwa wanamjua mtoto wa Yusufu, baba yake kwanza ni seremala, huyo atatuambia nini? Lakini alipofika Kapernaumu wakathamini. Yesu akasema, ndafanya kije yangu hapa, ndafanya makao makuu hapa. Juu kule kote walithamini. Njoo pale Yesu akaanza recruter. Akaenda pale Galilaya, akaona Petro yuko anaoa samaki, akamwambia tena wewe hautaloa samaki, unaanza loa watu. Akaanza kufanya recruitment. Sasa Biblia inatuambia hapa hivi, kuingia Kapernaumu, Yesu akaingia tena. Akaingia tena. Haleluya. Nisaidie useme tu akaingia tena. Akaingia tena Kapernaumu. Ni kusema haikukuwa mara ya kwanza anaingia. Alikuwa anazoea ingia ingia tena, lakini kwa mara hii Yesu akaingia tena. Mimi najua kama Yesu anaingia kama kanisa kila siku, lakini acha niambie mtu mmoja leo, leo Yesu ataingia tena mahali hapa. Haleluya! Hausikie, Yesu ataingia tena. Anaingia katika maisha yako na uko naye, lakini asubuhi ya leo Yesu ataingia tena maisha yako, ataingia biashara yako tena, ataingia nyumba yako tena. Rusha makofi, sema haleluya. Yesu akaingia tena. Nikasema kumbe Yesu ataingia tena. Yesu anaingia hapa, lakini hii mara hapa ataingia ya ajabu. Anakuingia kwa yako, lakini asubuhi ya leo ataingia kitofauti katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwamba Yesu yuko ndani ya nyumba. Haleluya. Yesu akikuwa fasi ni sharti isikilike sikilike. Anapoingia Na akiingia katika maisha ya mtu, ni sharti watu wajue kama Yesu iko ndani ya mtu. Haleluya. Ailombe madiskisio ya mingi au ailombe aseme uanze kutangaza. Biblia inasema aseme ikasikilika, watu wakasikia kama Yesu iko ndani ya nyumba. Ni kusema Yesu akiingia katika maisha ya mtu, mchungaji, hautauliza, utaona tu kwa macho Yesu yuko ndani ya huyu. Haleluya. Banakonaka Yesu ni mwenye. Kuna mtu mwenye kwa kinywa yake mimi ni Mkristo, lakini matendo yake inakataa. Mtu anasema mie Yesu yuko ndani mwangu, lakini kinywa yake, maneno ya kinywa yake inakataa. Haleluya. Alipoingia ndani ya hii nyumba, ikasikilika Kapernaumu kote ya kwamba Yesu yuko ndani. Haleluya. Karibisha Yesu leo moyoni mwako. Yesu aingie, aketi pamoja na wewe kumatendo, kumaneno. Ona Petro, wakati Yesu alianza kufa, Petro akamkana Yesu. Petro anasimama, haseme yake hata kitu. Mama mmoja tu akakuja, mtu mmoja akamuuliza, wewe ulikuwa pamoja na Yesu? Petro akapenda ajitetee, akasema hapana, mimi sikuwa. Kumbe ile kujitetea anafanya erreur, ile kusema tu anafanya erreur. Asema mbona hata kusema yako, hata kusema yako tu inaonyesha kama haleluya, hata kusema yetu, maneno ya kinywa vyetu ionyeshe kama Yesu iko ndani mwetu. Petro akafanya samla, akapiga pamo ya pambili pata, akasema hata kutembea yako inaonyesha kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Yesu akikuwa ndani mwako, hata kusema yako, hata kutembea yako, yote itaonyesha. Rusha makofi, sema haleluya. Anasema oletu aende ngake masuspekte, akapenda anze ongea ongea kujitetea. Hata kusema yako inaonyesha. Akapenda kutembea, hata kutembea, hata kuvala yako tunajua kama uko Mkristo. Hata mavazi yako hautatudanganya, unarukaruka hapa na manyinishi supe fulani unaonekana. Koma kwa jina la Yesu. Hata mvalio yako tutajua kama Yesu yuko ndani mwako. Haleluya, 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 haleluya! Ya kwamba Yesu yuko ndani ya nyumba, umati wa watu wengi ukakuja. Sikia sasa, benye balikuyaka pale, ukisoma 6e verset, tusome 6e verset.
Sixième verset nasema, na baadhi ya waandishi walikuwako huko.
Waandishi, amen. Soma sasa Luka sura 5 mstari wa 17.
Kwa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati.
Umoja wapo ndio. Merci achia pale. Kwa hiyo Mafarisayo ni wanafiki. Mafarisayo ni wanafiki. Aseme na walimu, walimu ndio docteur. Je suis docteur en théologie. Wale walimu na wale Mafarisayo na wale waandishi. Kuko watu wengine wanakuja mkanisa iko na système ya stylo rouge. Stylo rouge. Yeye hakusikia mahubiri hapana. Yeye ni mwandishi. Vitu vizuri vikipita mkanisa asemaki. Lakini kile kitu tu atoka bandera peka loko. Ona sasa, ona sasa, ona sasa. Na anakroshe, na anatia kwa watu kama na hao Yesu haiko ndani mwao. Wale watu ine wakakuja na mtu ambaye anapooza.
Yesu amponye. Walipofika pale, wakakuta wale waandishi, wakakuta wale waskribe, wale walimu wa Torati balishafunga. Iko sasa banakamata mikono hivi na hivi na hivi na hivi, hakuna hata njia. Haleluya. Banafunga biko mingi sana. Wanaleta mtu ili Yesu amguse, lakini wanafunga, hakuna hata mahali pa kupita. Haleluya. Yaani watu wanaleta mtu, lakini watu wanazuia. Watu wanaleta mtu, lakini watu wanazuia. Ndio kazi ya wanadamu. Watu wote hawezi kuchukia. Kumbe wanakupendaka. Hata ukiwa kidogo wanakupendaka tu. Huyu mtu ambaye anakuweza, watu wote walikuwa pale, lakini parmi wale watu kuko tu mwenyewe alitaka kumleta ndio kumlete pale. Quatre personnes biko pale, banalomba njia, mtusaidie tafadhali, huyu mtu wetu naye aingie aone Yesu. Banamfungia njia, banafunga njia asiingie. Kuna watu ambao wanafunga maisha yako. Unafanya hiki, unafanya hiki, unaomba, lakini watu wanakukanzikia. Leo tutavunja ile mimi kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanavimba pale, wanavimba, piko wanachunga, mtu asipite, mtu asiingie. Lakini iliyoshangaza hapa sasa, hawakuingia sababu ya watu. Wakakuja watu ine na mtu wao, wakawafungia njia pokea wasiingie. Basi umoja wa wale watu akaangalia pembeni, akaona tuko escalier, akaambia wenzao, kuko njia tupite juu. Njoo mada yetu ya leo, bado pana njia. Haleluya. Wanaweza kufungia njia, wanafunga njia zipese. Na kwambia asubuhi ya leo bado pana njia. Hawatafunga njia yote, kuko tu njia ambayo itafunguliwa. Njoo atasema njia iko wapi? Aseme tupande juu, tupande juu, kuko njia juu. Nikamkumbuka huyu mwandishi wa Zaburi anasema, nitainua macho yangu juu, nitazame milima, mahali ambapo msaada utatoka. Kupanda juu ni kuacha vita na watu wa chini. Haleluya. Kupanda juu ni kuacha vita ya iko ordinaire. Unapanda juu, achana na watu wa chini, kwa sababu watakufungia tu njia. Ila ukipanda juu utapata njia juu. Sema haleluya. Angalia habari ya Zakayo. Unajua Zakayo? Unajua Zakayo? Fanya hivi, haleluya. Zakayo, habari ya Zakayo inanijengaka sana. Zakayo mtoza ushuru, alikuwa bosi wa mwizi, anaiba makuta ya watu, anaoi nao. Akasikia habari za Yesu. Sikia bien. Zakayo akasikia habari za Yesu, akadeside na mie ifo nimuone Yesu. Akasikia Yesu atapita. Siku ya kwanza Zakayo akakuya akashimama, asema mie ndaona Yesu. Batu wanakuya, ile fuli inakuya. Sasa Yesu akafika karibu ya Zakayo, lufaya lumoja la mrefu mbele ya Zakayo, akasema mbele ya Zakayo hivi. Zakayo ni mfupi, ule faya iko mbele yake, tena hataona Yesu. Unatoka mbele yangu, nafasi yangu hapa, nafasi yangu, banaanza pia fasi. Zakayo, Yesu akapita akaenda. Basi siku ya pili tena Yesu anakuja. Zakayo asema mara leo nisogelee hapa, akasogea hapa. Yesu anakuya, ludada lumoja lwa munene lwa mrefu mbele ya Zakayo. Bayu, sitoke nafasi yangu hapa, nafasi yangu hapa. Tena Yesu akapita. Zakayo akarudia kwake na visirani.
Akaambia Zakayo hivi, unapenda muone Yesu? Asema ndio. Zakayo, panda juu. Kama unapenda muone Yesu, tafuta njia ya juu. Ukitafutia njia chini, hautamuona Yesu, Zakayo. Haleluya! Ukipenda ufanikiwe katika maisha yako, usibakie chini chini, panda juu. Haleluya! Zakayo akasema sawa. Zakayo akajitenga na watu. Yesu angali kule mbali, akajitenga na watu, akaenda panda mti. Quelquefois maisha yako inabidi ujitenge na watu. Haleluya! Inabidi ujitenge na watu. Kubakia bakia na watu mara mingi maisha yako utabakia tu vile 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 kisi huko. Jitenge na watu. Zakayo akajitenga, akapanda juu ya mti. Yesu alipokuja huko juu ya mti, hakuna mtu tena akasimama mbele yake. Yesu akamwona, akamwambia Zakayo, shuka upesi. Yaani kuna maombi ingine, kuna maisha ingine tunayoipitia, tunateseka kwa sababu tunashindwa kupanda juu. Haleluya! Tunashindwa kupanda juu. Hawa watu walikuwa na mtu wao, wakapanda juu ya dari, wakaanza kubomoa nyumba ya watu. Sasa wanabomoa hapa, washushe ile kitanda, bakibomoa hapa, si vumbi itashuka shuka hapa tu ndani. Vumbi ikawa inashukia watu mule ndani. Na Yesu hivi, hii vumbi ni ya nini? Brusquement mlango njia ikafunguka, bakashusha ule mtu mbele ya Yesu. Sasa yenyewe ilishangaza hapa kwenye nasoma ni 5e verset, aseme Yesu akaona imani yao. Haleluya! Yesu walikuwa wangapi? Tunaona maisha ni vile, walikuwa watano. Mnasahau yule ni mgonjwa. Ndio inakuwa vile, usishangae unapokosa pesa, batakuwa zaidi ya moja mbili tatu kuile banakuacha jua huna makuta. Unapogonjwa watahesabia watu wengine, lakini wewe jua uko bien, wanakusahau kukusabia. Walikuwa wanne na huyo ndio watano, walikuwa 5 personnes, lakini tunasabia zile kwa aina ule ni mtu, hayo mtu si mtu lakini mgonjwa, jua siwezi, anaoza, hana nguvu, hazitembea hata yeye peke. Bado wamsamehe. Naambia mtu mmoja mahali hapa, situation unapitia leo itaisha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Yesu akaona imani yao, akaona imani yao. Juu ya nini? Biblia inasema Yesu akaona imani zao. Juu walikuwa watano, anasema imani yao. Nikapata fundisho pale mumaisha, kuna tu leader mmoja huyu mwenye alimwambia tupande mahali hapa, na akabaexplique njia itakuwa huku juu. Wote walikuwa na lengo moja. Lengo lao ilikuwa huyu mtu apone. Wote wakapatana, wakaenda kwa umoja, na ndio maana walipata success ya yule mtu kufika mbele ya Yesu. Lakini wakati tunaenda hatuko pamoja, kila mtu kuna mawazo yake, hatuwezi fika fasi. Hata ndani ya foyer, bwana anawazaka hivi na bibi anawaza hivi, divorce ni kesho. Hata ndani ya kanisa, mchungaji kwa mgonjwa anaacha baraza iongoze kanisa. Baraza hapa, kila mtu akikuwa chef, tutafanya kitu, tutasema bwana mchungaji Katindi, tuko mmoja tuongoze kwanza. Kukosa mtu wa akili wa kujua kwamba ifoni tena kuwa mmoja, maana vitu vitaharibika, vitu vitapanzana. Yesu Imani moja. Jifunze kuwa na imani moja. Imani yako Bukavu na njoo ikuwe imani yako kule kule unaoendaka.